Hii ni Radio Simba.
Masuala na mpenzi mtazamaji popote ulipo, ni wakati mwingine tena tunakaribisha ndani ya Simba Arena Extra. Ni show hii ambayo tunaangazia masuala mengi tu ya sport ambayo imeweza kutokea wikendi. Na kukumbusha ni kwa ajili ya mtandao wa ubashiri nchini unaojulikana kama Playabet. Kujisajili ndani ya Playabet tunatuma neno Simba kwenye 29663. Moja kwa moja tutue katika ligi ya England kule Uingereza, na taarifa kuu ni kwamba vita vya nne bora vinazidi kunoga. Tumeona timu mbalimbali zikidondoa alama wikendi hii. Mwanzo imekuwa Leicester City, klabu ya Chelsea pia ikakosa kutamba, na jana tumeona klabu ya Tottenham Hotspur ikishindwa pia kutamba. Mwenzangu Vitalis, tathmini yako ya ligi kuu nchini England unaweza ukasema vipi?
Kivyangu naweza sema kwamba ukiangalia timu nyingi kama nilivyokuwa nimeguzia kwamba wachezaji wengi kufika pale katika taifa la Uingereza wakiwa wamechelewa kutoka ile international duty ama zile mechi za kimataifa, unapata kwamba kumeathiri mfumo zaidi wa wakufunzi wengi wengi. Ukiangalia mkufunzi wa timu ya Chelsea yule Thomas Tuchel, ni kwamba wengi wachezaji ambao aliweza kuwatumia pale ni wale wachezaji ambao walikuwa pale kambini, hawako katika kile kibarua cha kimataifa, na nadhani kwamba kuliweza kuathiri pakubwa zaidi ya ile matokeo ya timu ya Chelsea. Alafu pia ukiangalia ile shinikizo ambalo inaletewa na zile timu za West Ham United, kwa hivyo inakuwa ni kwamba ilikuwa ni must win. Alafu kwa upande mwingine pia unapata kwamba ile fatigue ya wachezaji. Kitu kingine ukiangalia timu kama vile timu ya Chelsea, timu za Arsenal ni zile timu ambazo bado zina kibarua katika ile michuano ya klabu bingwa barani Ulaya na ile michuano ya kombe la Europa. Kwa hivyo unapata kwamba wale wachezaji ndio unawatumia, lakini pia unahakikisha kwamba ile mechi ijayo lazima pia uweze kupata matokeo.
Na je, ushindi kwa City magoli 2 dhidi ya Leicester City inaonyesha kwamba tayari taji ashaweka kapuni ama bado ana mechi ngapi hivi za kutathmini kwamba ameshinda ligi kuu?
Kivyangu mimi nadhani kwamba ni one horse race katika ligi kuu nchini Uingereza kwa sasa hivi.
Naam.
Nadhani kwamba nafasi ambazo sasa hivi zitakuwa zinawaniwa kwa zaidi ni nafasi ya kuanzia nafasi ya pili hadi nafasi ya saba pale, kwa sababu ukiangalia kuanzia nafasi kama ya pili hadi timu ya pale West Ham pale chini, kuna timu za Liverpool pale, ndio pale ambapo kibarua kingali.
Naam. Yes.
Lakini City nadhani kwamba ligi kuu nchini Uingereza tuwape.
Washatoa. Kama mtathmini na vile vile mchanganuzi wa soka, taja timu zako nne ambazo ligi ikikamilika leo unasema kwamba zinamaliza City namba 1, kwa sababu tunajua kwamba shatoa taji. Niambie timu zako nne ambazo zinamaliza top 4 msimu huu.
Top 4 pale ndani na kwa nadhani kwamba ukiondoa pale City katika nafasi ya pili nitakuwa nawapa timu ya Manchester United. Nafasi ya tatu itakuwa inawaendea timu ya Leicester City. Alafu nadhani kwamba timu ya Chelsea pakubwa zaidi itakuwa inaibuka na nafasi ya nne.
Mechi mbili zinapigwa leo ligi kuu nchini England, lakini nataka tuachane nayo tuangazie ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mechi mbili kesho, mechi kubwa. Real Madrid wanapiga dhidi ya Liverpool, mabingwa wa mwaka 2019 wanakutana na mabingwa ambao ni mabingwa mara 13 wa klabu bingwa Ulaya, Real Madrid. Je, mechi aina gani hii?
Nadhani kwamba itakuwa ni mechi kubwa. Kwanza itakuwa inaturudisha pale Jumaa wakati ambapo Sergio Ramos akimkabili visivyo mchezaji Mo Salah, mechi ambayo tuliweza kushuhudia pale ambapo timu ya Real Madrid ilifanya vyema. Lakini ukiangalia timu zote kwa sasa hivi ni timu ambazo hazifanyi vizuri. Angalia timu ya Real Madrid imekuwa inakumbwa na majeraha mengi zaidi, mchezaji Ramos hatakuwa katika mechi ile, na ni mchezaji ambaye akikosekana pale ama kukosekana kwake pale kutakuwa kuna igharimu zaidi timu ya Real Madrid. Kwa hivyo nadhani kwamba ni mechi ambayo itakuwa na muhemko mkubwa zaidi, na naipigia upato timu ya Liverpool kuweza kuibuka na ushindi katika mechi ile.
Man City wanapiga dhidi ya klabu Borussia Dortmund vile vile.
Nadhani kwamba mechi ambayo itakuwa ngumu zaidi kuliko na vile wengi wanavyodhania kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia literally unasema kwamba on paper timu ya Manchester City iko nzuri zaidi, lakini timu ya Borussia Dortmund imeweza kupoteza katika mechi yao ya ligi kuu nchini Ujerumani.
Na hawafanyi vizuri vile vile kwenye Bundesliga.
Hawafanyi vizuri, lakini nadhani kwamba wameweza kupoteza ile mechi wakiendelea kupanga na kuangalia mbele, wanaangalia mechi ambayo inakuja, wanapiga na timu ya Manchester City. Kwa hivyo lazima pia wameweza kujipanga vizuri, wakapoteza dhidi ya timu ya Eintracht Frankfurt. Nadhani kwamba ilikuwa ni mipangilio tena kuweza kuweka mikakati kwamba kuhakikisha kwamba wanatua katika nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Ulaya.
Kukufahamisha tu vile vile kwamba msikilizaji, zitakuwa kwenye mtandao wa ubashiri wa Playabet. Kujisajili ni rahisi kabisa, tuma neno Simba kwenye 29663. Nimekuwa KakaJpJunior ukiwa na Mdabasi wa John Paul.
Mimi naitwa VitalisNyongesa.
Hii ni Radio Simba.